Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kama kawaida, kabla hatujaanza darsa, twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye shida Mwenyezi Mungu awatatulie shida zao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wenye madeni awasahilishie Mwenyezi Mungu kulipa madeni yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu atawapa waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kusikizana mpaka kuhatimishana, wasokuwa na vijana Mwenyezi Mungu awape vijana wenye kheri, na wenye vijana Mwenyezi Mungu atusilihishie vijana zetu, na wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wenye kuzaa salama salimini, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Darasa letu tuko katika kuelezea mambo ya ndoa, tumefika katika kuzungumzia mahari, na tulizungumza mahari ni kuwa ni kitu ambacho kwamba hakina budi katika ndoa. Tukinena hakina budi, hatuyamaanisha kwamba ni lazima yatajwe wakati wa kuozesha. La, si lazima yatajwe, lakini ni lazima anayeoa atoe mahari. Nukta ya kwanza tunataka tuizungumze ni wakati gani hupasa hulazimu mahari. Mahari hulazimu kwa kumuingilia mwanamke. Namaanisha waweza ukafungishwa ndoa bila ya kutoa mahari, lakini mwanamke anao uwezo, sharia umemwambia aweza kukataa kukurubiwa na wewe, au kwa lugha nyingine kulala na wewe bila ya kukabidhi mahari. Yaani mwanamke akijua kwamba mahari yake hayajatolewa, aweza kusema mwanzo nionesheni mahari yangu, au utapewa. Haa, silali na mume kama siyapewa, nishike ndo na mimi nisalimu amri. Sasa na mwanamume naye anene na mimi sikupi mpaka usalimu amri, hapo kazi ipo. Mke anene na mimi sitokukubalia mpaka unipe changu, na mume amwambia na mimi sikupi chako, si nikakupa ukanikimbia, kikupa mara ukanikatalia, mwanzo nikubalie langu kisha takupa. Sasa kumekuwa na shijar, ushindani. Tutafanya nini? Watalazimishwa waweke kwa mtu ambaye kwamba watamkubalia wote wawili. Haya bwana, umeona hii, ukisha kumsalimisha ndo kwangu utukue. Kwa hiyo mahari kulazimu ni baada ya mume kuwa ameshalala na mke. Namaanisha lao mtu atatoa mahari kabla ya kufunga ndoa ikavundika ile uchumba. Manake siku hizi kuna mambo mtu huposa miaka miwili mitatu, sijui sunna hii imetoka wapi, na wengine ni hao wapendao sunna. Lakini je, iko sunna ya kuposa kwa miaka yote? Masahaba ilikuwa ni mjaradi wa kuya, mimi nimekuya kwako Ba Mafrush, nataka kuoa, nikupe siku mbili tatu za wanahitaje istidad, preparation, kujiandaa kwa harusi. Hakuna kumsubiri huyu yao kutoka Dubai, sijui huyu aja kutoka Canada. Harusi haingojeani.
Ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyotwambia, idha jaakum man tarlauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akija kwenu nyinyi ambaye mumeiridhia dini yake, nyinyi alokuja kwenu dini yake mmeiridhia. Na hapa kuna nukta muhimu itabidi niizungumzie. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakusema anayeridhiwa dini. Aweza kuwa ni imamu msikitini, ni shekhe madarasani, lakini kwa mujibu wa dini munavyoifahamu nyinyi mwaona yeye hana dini. Kwani ni matatizo mangapi yamesababishwa na mashekhe? Ni matatizo mangapi yamesababishwa na maimamu? Si kila apandao mimbari astahiki kuwa imamu. Wa ila ingekuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama asingetwambia tusitukue elimu ila kwa mwanachuoni ambaye atakuwa ana sifa tano. Hii ni mada mimi nimeshaelezea, wewe itafute utaipata. Kwa nani twafaa kusoma? Mtume sallallahu ametuelezea ni mtu gani wewe wafaa kwenda kusoma kwake yeye, awe na sifa tano, nimeielezea. Kwa hiyo ni maana kwamba kutakuwa na watu kama alivyotwambia yeye Mtume swalla sallam katika hadithi nyingine, aimmatul mudhillina, maimamu wenye kupoteza watu, maimamu wenye kupoteza watu. Wao ndo wasababishao Waislamu kugombana, wao ndo wasababishao Waislamu kutukiana, wao ndo wasababisha Waislamu kuuana, wao ndo wasababisha Waislamu kukatana. Imamu yoyote ambaye kwamba hatakuwa halinganii kukataza ulimi kutokamana na kutukana, kukataza mkono kutokamana na kumwaya damu, hafai kuwa imamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man tarlauna dinahu, nyinyi mwairidhia dini yako. Msimlaumu tu mtu akwambia, ankwenda Sheikh Izudini tena wamemkataa. Hawakumkataa kwamba ni Sheikh Izudini kwa sababu sisi kwetu sisi wewe hatukuhesabu ni shekhe. Mtume ametupa nafasi kwamba lazima nyinyi muiridhie dini, sio anayeridhiwa. Lugha fasaha ameitumia, hakusema man turdha au man yurdha dinahu, anayeridhiwa, anayezungumzwa na watu kwamba fulani mashallah. Nyinyi mwamuonaje? Sababu yuwaoa kwenu nyinyi, asije akaoa leo kesho ukaona huyu mvipi tena, si tumeambiwa ni shekhe mzima, mbona mambo hayafanyayo ni haya? Zigaro za marungi ni yeye, zigaro za kuvuta bangi ni yeye. Sasa vipi tena huyu bwana? Tunsifiwa sisi. Mtume hakukwambia anayesifiwa, nyinyi mkapewa nafasi ya kujua nyinyi dini yake itawaridhia. Wa khuluqahu, na nyinyi ikawa itawaridhia tabia yake, mwendo wake. Fazawijuhu, mukisha kupata mambo haya mumeyaridhia, basi musikae, musikubali posa tu, muozesheni. Hakusema kubalini posa, muozesheni. Wa illa, musipozesha, takun fitnatun wa fasadun aridh, itakuwa ni fitna kubwa na uharibifu umezoenea au mpana. Leo tukiangalia matatizo makubwa utaona namna gani umeenea ufisadi wa boyfriend na girlfriend, na wala hawaoni ni makosa sababu wameposana. Mwambia ni mtu na mchumba wake. Lipi lilohalalisha kwamba mchumba wako wafaa kwenda naye mahala mukazungumza, wafaa kwenda naye sijui wapi, wafaa kukaa naye, wafaa kuchati naye? Nani alokuhalalishia? Lakini tulipokhalifu sunna ya Mtumi kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema mukisha kumkubali waozesheni, harusi fanyeni mutakapo, Kwani mwanamke kupambwa akiwa na mimba atakuwa haifai? Au akiwa amezaa? Mimi leo nikamwambia mke wangu nitaka unipambie kama bibi harusi, makosa? Ni makosa. Bali yatakiwa siku nyingine wewe uvae suti na yeye avae veli, mkumbuke zamani. Wenyewe Waswahili hukwambia ng'ombe hazeeki maini, au sio? Maini ni yale yale. Kwa hiyo Mtume swalla sallam atupa muongozo uliokuwa tahara. Sisi tukaona hii si nidhamu nzuri, nidhamu mwanzo waate waposane miaka miwili. Posa nyingi zimevundika sababu wamekaa muda mrefu watamaniana, na huyu hana ito la kutulia na huyu hana ito la kutulia. Mbona leo ninakuona, jana ninakuona usiku mpaka saa 8 ya usiku online ulikichati na nani? Haya, utanambia nilikuwa mmepotewa na usingizi, simu ilikuwa online, si mimi. Haiwezekani. Mimi ninakwambia ukilala mwanzo zima simu. Mtu hulala alfajiri kampita, wewe ataka alale simu isimpite? Wewe una wazimu. Posa ile imevundika. Posa nyingi zavundika. Sasa saa ingine watu wakiposana hutoa kabisa mahari, hutoa kabisa mahari in advance. Tumezungumza hapa wakati gani mahari huwa yameshakuwa ni haki ya mke, yani ni milki yake, aweza kuhijia, aweza kujenga, aweza. Sio wewe umeletewa mahari ya binti yako, harusi bado tayari wewe wanunua hichi na hichi na hichi na kile, bado hayawa miliki yako. Lini itajulikana? Lau yule binti akifa, zile pesa hazifai kurithiwa. Mathalan, mimi nimekuja kuchumbia kwako, sawa sawa, asikupigiwe mfano kisha utaniambia mbona unulia binti yangu. Wewe umekuja kuchumbia kwangu, maana watu mambo ya kufa hawapendi kupigiwa mfano. Haya, rafiki yangu naye hapa Hashim, mimi nimekuja kuchumbia binti yako Hashim, nikakupa laki siku hizi hupati mke laki 3 nimekupa za Kenya ama Tanzania mpaka milioni 3, 300,000 nimekupa wewe. Zile 300,000 si haki ya binti yako. Leo binti yako akifa, zile 300,000 wastahiki kufanya nini? Kuniregeshea mimi, hamufai kuzirithi. Kwa nini? Sababu mimi hamujanifungisha ndoa na huyu binti. Lakini utakuta leo mimi nikishakutoa zile 300,000 khalas, zitatengezewa kadi, zinunuliwe veli, zifanywe jamanini, size bado haiyawa milki yake. Ngoja siku ile watakapokulala, wakifunga swala tu, Allahu akbar, mume na mke, khalas. Sasa imejulikana 300,000 nzake. Sasa ndoa imetanguka. Uchumba si ndoa, uchumba umefanya nini? Watoto wamekorofishana huko, sikutaki tena na mimi pia sikutaki, basi tena shika pete yako. Wewe ushamwambia sikutaki, hata ukaketi nayo pete ndio kuishi. Au hawakukorofishana, basi tu moyo wangu basi mimi nimeghairi hapa, nitakwenda kuoa pengine. Yafaa? Yafaa mume afaa kumwambia mke basi mimi si tena kukuoa wewe, na mke afaa kumwambia mume basi mimi sitaki tena kuolewa na wewe, bila ya ugomvi. Samahani bwana, kweli nilikuwa nakutaka sana, lakini I change my mind, nimebadilisha akili yangu sasa. Kwa nini? Basi tu, kwa nini? Basi tu sikutaki tena. Hakunilazimisha. Mimi ni mchumba tu, nimekuchumbia tu. Mimi si mume wako, sina haki yoyote inaonilazimu. Silazimiwi kukulisha, silazimiwi kukuvisha, siwezi kukataza usitoke, siwezi kukataza uingie. Mimi ni mujarradi ya khitba, khatib, mchumba, engagement peke yake. Sasa wanazuoni hapa ndio wametofautiana, tofauti iliyokuwa nzito sana, kwa sababu haya ni masala huwezi kunambia nipa nasi, kwa sababu hayakutokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala wakati wa maswahaba. Hakuna aloposa kisha akasema basi, sababu hakuna aposaya kakaa.
Weta mali posa zivundikao ni zile zenye period ndefu, zile zenye muda, lakini ule alokuja kuchumbia kesho kutwa harusi kutapatikana kutoke matatizo, sababu wameafiki sunna. Lakini anayekhalifu sunna kibati chaja. Na wengi wengi wanaoposana wakaketi muda mrefu wakioana huchokana haraka. Walipokuwa wameposana wapendana halali bila yeye, aweza akachati paka asubuhi, akimuoa hawezi hata kuchati paka saa 4. Mwambia mke wangu tumechoka tupumzike. Sababu pale alikuwa akipata nguvu ya shetani, si mkewe. Shetani sasa ni mke, shetani umzuia kamba, mwambie mmechoka, mwambie hivi, mwambie hivi. Mitihani sasa. Sasa mitihani hudhihiri pale, shetani huwatia kamba. Shetani atakushawishi akwambia bwana, haifai kuchati, ni haramu. Ha? Shetani atakushawishi, shetani atakusimamia nyankurete, hakuwati. Chati na yeye bwana, ukimwata atachati na wengine, na wewe huku namna hiyo hiyo. Sasa wanazuoni wakatwambia kuna vitu viwili, kuna mahari, kuna na zawadi. Si mimi nimeposa kwa Hashim, nimempa mahari 300,000, lakini sasa ule mposa wangu nikimpigia simu, bwana vipi bwana, si tuchati kwa WhatsApp? Mimi natumia kabambe, kesho S9 nimemnunulia. Sasa ile S9 au iPhone 8 ni mahari, ni zawadi? Ni mahari, ni zawadi? Hizi hazimo. Mmemsambazia macredit, sijui nataka sijui nilete na mimi tab, nimemletea tabu na shida. Sijui sasa nitaka sijui nitaka na earphone bluetooth, mmemlete kila zawadi hizi. Sisi twazungumzia mahari. Mahari ikiwa yamebaki yale mahari, utayarudisha yale yale yametumika. Sasa utarudisha kima chake. Mfano, mimi nimekupa kitanda full furniture, nyinyi mmezifungia wenyewe, hulalia bukheri wa 50. Kitanda kilikuwa kipya, godoro jipya, harusi ni hiyo. Baada ya watoto kumaliza university miaka 4 wameposana, mpaka godoro limeanza kuenesa, kuemezeka. Utanregeshea mimi nilikupa jipya? Utarudisha kima chake. Ni pesa zimetumika. Wanazuoni wakatwambia ikiwa kuvunda harusi ni ilikuwa ni upande wa mke, mke ndo alovunda harusi, lazima arudishe kila kitu. Ikiwa ni mume, pesa ziko, tazirudisha. Pesa sasa zimetumika kwa vitu vya harusi. Nisikizeni vizuri hapa. Pesa zimetumika kwa vitu vya harusi. Tumetengeza kadi, maanake siku hizi imekuwa kama ukioa bila kadi utaambiwa salala, harusi hata kadi haina, na hizo kadi hazipungui elfu kadhaa. Kisha wewe hukwambia tuombe Mungu inshallah harusi ifike salama. Hizo senti za kadi kawape maskini, huna haja kuombewa Mungu. Hizo kadi kawape maskini, huna haja ya kuombewa Mwenyezi Mungu, ile kutoa sadaka tu. Hiyo pesa ya holi kawape maskini, kawalishe mayatima, huna haja kuombewa Mwenyezi Mungu. Lakini wewe umefanya israfu ya vitu havina maana, kisha niombe na mimi Mungu. Mungu atakutakabalia wapi na wewe umefanya israfu? Inna Allaha la yuhibbul musrifin, Mungu hawapendi. Wakati wa Nabii Allahi Suleiman, sikiliza vizuri hichi kisa. Wakati wa Nabii Allahi Suleiman, Nabii Allahi Suleimani alikuwa harusi, akaambiwa bwana, tafadhali kivyovyote Jumamosi tutakuwa na harusi, tutataka uye. Nabii Allah Suleiman akamwambia inshallah mitakuya.
Nabii Allah Sulemani alikuwa katika baraza lake, maskani yake, Israeli hatoki. Siku zote uketi na yeye, utia story pamoja na Israeli. Israeli akamwelezea Israeli, bwana alikuwa harusi Jumamosi. Wapi? Kwa kina fulani. Akamwambia usende. Kivipi? Mimi nimeambiwa saa ile ya harusi nikamkabidhi roho yule bibi harusi, kwa hiyo kutakuwa misiba mitupu, wewe usende harusini. Nabii Allah Sulemani akasema sawa, nitatafuta udhuru wote nisende. Ashapata ripoti kamili, au sio? Nabii Allah Sulemani Jumamosi ikiingia hakwenda harusini. Jamaa jioni saa 10 wakija barazani wakamuuliza, ya Nabii Allah, mbona hatukukuona harusini? Ha? Babake bibi harusi umuuliza, mbona hatukukuona harusini? Sasa Nabii Allah Sulemani akashangaa, si mimi Israeli amenambia kwamba ameambiwa akamkabidhi roho bibi harusi, ni yeye harusi imeendelea. Israeli sasa amekuwa unifanyia jokes, ngoja haya atanitambua. Sijui nimepitikiwa. Nabii Allah Sulemani akatoa udhuru, hakuna neno. Alipokuja Israeli akamwambia, bwana, ni mambo gani wewe uliofanya? Wewe umeniambia mimi nini? Nimekwambia nini? Nimekwambia ni kweli, lakini ile nyumba ya harusi kulikuya maskini ana haja sana. Wale wakatukua vile vyombo ambavyo kwamba walikuwa wamepanga kumpambia ule bibi harusi, wakazitoa sadaka kumsaidia ule maskini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa wao wamemsikitikia maskini, akawabadilishia sehemu ya dhiki. Walimfariji ule maskini alikuwa na dhiki, wakamfariji yule maskini, akawaambia na nyinyi insha Allahu Ta'ala Mungu atawapa furaha katika harusi yenu. Mwenyezi Mungu hakuweza kuirudisha dua ya ule maskini, akaona hawa wamemfurahisha mtu alikuwa hulia miskini, ana dhiki, amewajia akawataradhilia wao, wakatoa kile nafisi kile ambacho ni mali kwa wao, wakamsaidia huyu maskini. Maskini akaondoka kwa furaha na akawaombea Mwenyezi Mungu, inshallah na nyinyi Mwenyezi Mungu atawapa furaha kwenye harusi yenu. Akabadilisha msiba ukaendelea furaha. Akaitakabali dua ambayo kwamba alikuwa mtu ashaandikiwa afe. Subhanallah, angalia namna gani wewe yeo ufanya israfu, kisha ustadh usitusahau bwana, inshallah tuombe Mungu, angalia na mivua hiyo, Mungu azidi kuiteremsha. Utukoseshe rahma kwa ajili ya harusi yako. Sifanye harusi, fanya nyumbani tu. Watu hulilia mivua, wewe utaka mvua inyamae kwa ajili ya harusi, naye ashuke mai. Sifanye, kwani lazima kwenda holi? Ho, bwana harusi na bibi harusi wataifurahia hiyo mivua, taweza na joto hilo. Kwa hiyo sadaka, kwa hiyo tumebadilisha sasa. Wasema ikiwa zile pesa zimetumika katika mambo ambayo kwamba ni ya harusi, lakini sasa je, haya mambo yafanyikao katika zama zetu yastahiki? Haya ya makadi yastahiki? Hakuna mwenye akili atayakubali mambo kama haya. Haya mambo ya kukodisha maholi kwa mapesa tumbi ndima, laki wa 20,000, laki wa 50,000, yastahiki? La. Haya mambo ya kupika zakula aina 7 8, la. Utaona nyumba ya kimaskini henda ikafanya harusi ya gharama, bibi harusi akimaliza hata zipuli hakuweza kununuliwa, amekuwa utafikiri uko kwenye eda la kufiliwa, amemaliza siku 7, kumbe alikuwa akivaa dhahabu za anti yake. Badala wafanye wastiriane, bana muoe mwanaitu, hatuna haja ya harusi sisi, oa nyumbani, tutaita familia watu watatu, familia ya mume, familia ya mke, basi angalau hichi mahari yalopatikana, huyu kijana naye tumfulie dhahabu. Wangekuwa wametumia akili, ule kijana kila akikaa atakuwa akikumbuka dhahabu hii ya harusi yangu, natija ya harusi. Lakini ikimalizika veli la kukodisha 20,000 au sijui ni 50, hilo veli lenyewe limetolewa 20,000, bwana harusi hata hana haja nalo.
Hata si muhimu kwake yeye. Zengelee dira la Somale pale 2000 3000, mambo yamekwisha. Haya, soda sijui aina ngapi, la haula wala quwwata illa billah. Gharama zitakiwao ni gharama za dharura. Bibi harusi ataka kutengezwa, bibi harusi ataka angalau ashonewe nguo mbili tatu za kuvaa, anunuliwe nguo, maneti dress ya kumvalia mumewe, sawa. Sasa ikiwa zile pesa zimetumika kwa gharama itakiwao na alovunda ni mume, alovunda ni mume, hakuna kurudishwa gharama. Wanazuoni wengine na ndio wengi wakasema sawa awe ni mume, sawa awe ni mke, gharama lazima zirudi. Kwa nini sasa zirudi? Aseme kwa sababu ilikuwa asli bado pesa hazijawa ni zake. Waman taajjala bi shay'in qabla awanihi uqiba bihirmanihi, mwenye kukifanyia kitu haraka kabla ya wakati wake hukoseshwa. Ndio Waswahili wakasema mwenye pupa hadiriki kula tamu. Wewe alikuwa asubiri yule mwanamke mpaka nikaha ifungwe, mpaka alale na ule mume, pesa zimekuwa zake. Sasa nenda kanunue, nenda maholi, nenda kanunue soda, nenda sasa senti zako, lakini zile za mume hazifai kudarwa. Sasa wameoana, imefungishwa nikaha. Baada ya kufungisha nikaha kukatokea ugomvi kabla ya kuingiliana, kabla mume hajalala na mke, mume akatoa talaka 50-50. Si ameoa, ameshasema kabiltu nikahaha wa tazwijaha, kwa mahari tulosikizana, mahari 50-50. Kama laki moja 50,000 lazima zirudishe. Amemuingilia mara moja tu, lakini metoa laki moja, hakuna hata kimoya. Akiata mume akiata, ama mke ametaka talaka, mwambie niregeshea mahari yangu. Lakini mume ametoa talaka. Na hapa wanaume nisikizeni vizuri, kuna wanaume hukosana na wake zao, mke akakwambia niata, mke amekwambia niwata, na wewe ukamwambia haya mmekuwata, talaka imepita. Baadaye mke ataka kutoka, akamwambia a, ulitaka talaka ni wewe, usitoke na chochote, tatoka na kila kitu. Ilikuwa wewe mume umwambie mke wataka nikuwate, ukikubali ukuwata vitu vyako vyangu vote ndani ya nyumba, ndiyo talaka yako. Ama mke aseme nimekubali, ewa, mke lazima atoke asitukue chochote. Lakini niata nimekuwata, mke ataka kutoka, au usitoke na kitu, ulotaka talaka wewe, ndiyo mimi nimetaka talaka, lakini umeniata hukuniata? Mke kweli amemwambia mume niata. Mume ilikuwa amwambie ukitaka nikuwate, samehe hivi vitu, usitoke na chochote. Hii yaitwa talaka khul'u, talaka ya kununua. Yani kama wamwambia inunue talaka, lakini sio muate baadaye mwambie na mahari yangu utanirudishia, hakuregeshe. Kwa nini hakuregeshe? Na wewe ushatanguliza talaka bila ya sharti. Ilikuwa wewe mwambie niko tayari kukuata kwa sharti na wewe uwe tayari kusamehe vyombo. Tufahamuni vizuri, makosa mengi huja kisha seme lakini mimi nilimwambia asitoke na chochote. Ulimwambia baada ya kumwata? Ulimwambia kabla ya kumwata? Na ulimwambia vipi? Nitakuata lakini usitukue chochote, uko tayari? Akisema niko tayari, ukimwata hafai kutukua chochote. Lakini niata ukamuata, atafaa kutukua kila kile kilokuwa chake. Kwa hiyo ile posa ikifisahika, yani posa ikivundika, mahari hurudishwa yote.
Ndoa, tukisema ndoa sasa, wale walioposana wameoana, wameoana, baada ya kuoana ndiyo kukatoka mfarakano. Ule mfarakano ima huwa ni kabla ya kuingiliana au huwa ni baada ya kuingiliana. Ikiwa ni kabla ya kuingiliana, mahari hupigwa nusu. Ikiwa ni baada ya kuingiliana, hakuna tashtir, hakuna kupiga nusu. Haya, wameoana, wakimaliza kuoana mmojawe qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hutokea haya, mume ameozeshwa, kiinuka kutoa mkono ule. Simewaelezea kisa cha Nabii Allah Suleiman, alipewa deadline pale akioa ndo ngoma ichukue. Sasa kumetokea namna hiyo, yani mume ameozeshwa hayatoka msikitini au ametoka msikitini uko holi mekufa. Si angefadhali angekufa msikitini, tungenena angeweka tarehe nzuri, mekufa msikitini, lakini mekufa yula holi, pengine hula na mziki. Akhi, toba tena. Yeye na marafiki zake wanaume tusipokuwa na ghera. Mimi nenda kwa mke wangu ameipamba, nitukue na marafiki zangu. La haula wala mwanamume kuwa na ghera. Marafiki waambie wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Kwa mke wangu sitaki rafiki, hakuna rafiki kwa mke wangu, hii mali yangu peke yangu. Nyinyi haya, kila mmoja kwao kwao. Ah, mimi best man. Ah, kuna best man msikitini huku, hakutaki best man, mimi nataka best woman. Sasa haya mdara mkewe mekufa, ehe, hukumu ya mahari khalas, mahari ya mke kiwa mekufa, hakuna watu wa mume kunena basi twataka nasi kurithi hayo mahari. Aa, kurithiwa ni cha mume, si mahari. Haya, tugeuze, mume ameozeshwa, ataka kutoka kwenda holi, upigiwa simu usiye holi, mke wako mpandisha hospitali, presha imempanda, sijui sukari imempanda. Manake siku hizi ndo ziuaji hizo, sukari na presha. Kenda hospitali ule mvayeo mekata roho, mahari atarithi, mahari atapigwa ndiki. Sasa yatarithiwa yale mahari, seme elko mahari si liko mali ya mke. Mahari jamanini, si haki ya baba, si haki ya mama, si haki ya mwenye kulea, ni haki ya mke. Anayeolewa ndiyo haki yake, anayeolewa ni haki yake. Sasa akifa tu mahari maadamu hajatumia, mume ana fungu lake katika yale mahari, mume ana fungu lake katika yale mahari. Kwa hiyo tuelewe kuwa mahari wakati gani yanalazimu? Ni wakati mume ameshalala na mke. Akishakulala naye sasa yameshajulikana kuwa haya mahari ni haki ya nani? Ya mke. Au mume amekufa kabla ya kulala naye, ni haki yake pia. Lakini isokuwa hizi ndia mbili, akimuata kabla ya kumwingilia, mahari ni nusu, hata kama alosababisha ni yeye mume. Toa simu basi tupige. Ile akitoa simu akiweka kamera, kumbe kuna picha amepiga na mwanamke huyu, si nimekwambia mimi wewe ni rafiki yako, utaniata. Ametaka kuatwa nani? Ni mke. Ukimuata mahari nusu kwa nusu, mahari nusu kwa nusu. Lakini kama alikuwa ameshamuingilia, mahari ni yote. Ila nimekupandia we mwanamume, mwanamke akikwambia niata, usitete naye, mwambie uko tayari kusamehe vitu vote. Ukisamehe hivi vitu vote utoke wewe tu, hiyo ndio talaka yako. Akikubali hafai kutoka na chochote. Ile ikiwa pale katika nyumba kuna vyake na vyako, wewe ukasema vitu vyangu, ama ukinena kila kilioko ndani ya nyumba ukisamehe, lazima asamehe kila nyumba. Kisha usiseme lakini hivi mvangu, hata vyako. Wajua wewe mwanamke akitaka kuwatwa una haki kumwambia hata usompa. Mathalan, Kwa mfano, mimi nimepata mwanamke ataka nimuoe. Mimi taipiga mifano mimi mwenyewe, kila mifano. Sinaambia ustadhi mfano ono ulikuwa tamu nipigie mimi. Ukitaka na wakufa pia nikupigie wewe. Manake wakufa huwa hamutaki nyinyi. Mimi nimepata mwanamke ataka nimepata zare. Mwanamke ataka nioe, nimuoe, mai koko kuni koko. Yaani yeye atatoa kila kitu. Tanipa yeye mwenyewe senti, ndoo kwetu hizi senti toa. Sawa? Senti zimetoka kwake. Nikamuoa. Lakini kwa bahati isokuwa nzuri tumekosana. Niata utaniata, sikuati mwanamke utaniata. Ukitaka nikuate nipa 100,000. Wewe umenioa bure, shauri yako. Lakini nina haki mimi kukwambia. Sema kadhi ana haki ikiwa sababu ni yeye, mimi nina haki. Ikiwa mimi ndo nasababisha, wajua saa nyingine sisi waume husababisha kusudi ili mwanamke akwambie niate, umwambie basi niate ya kitanda. Hui kulala, ukia utakuya ati mwana mbu, mbu hakuona pa kukuuma ila hapa. Maziwa zile zitu za kutiwa huku. Mikononi hakuna alama ya mbu. Alama ya mbu imo humu tu. Umtajaza nyinyi wenyewe na asoiwa kwamba bado hayaingia katika mambo hayo. Haya, ukia meseji kibao. Sasa wewe mwanamume wa chokora chokora ili mwanamke akasirike, umeshachoka naye, ushaona pengine au sio? Lakini huna kitanda pa kufanya, ni muudhi huyu, nipate kipata hichi kitanda nimpe ule. Kadhi atakwambia la, utamuata na hakuna hatokupa chochote. He. Yaani wewe umnyanyase mwanamke kisha mwanamke atoe senti anunue talaka. Hakuna. Takuwa Uislamu nao umetubana, umembana mno mwanamke. La, Uislamu umebalance. Ikiwa kweli ni yeye amepambana na kidudu mtu wako umemtiatia, wewe mwambie kuate nitakuoa mimi, sawa? Hakuna sababu, mke tu amekubandika nalo. Samahani mume wangu, wallahi nimefikiria sana, lakini moyo wangu bwana haukupendi tena. Kwa hiyo haina haja kulazimishana kukaa. Ha! Hivyo, hivyo. Basi kama ni hivyo, niatia kitanda changu, niatia kabati langu, niatia dressing langu. Haya, na wewe nenda, Mungu atakupa mazuri huko. Sawa? Hapa ni sawa sawa, kwa sababu ametaka kuwatwa nani? Ni yeye. Mimi alikuwa kwa mwenyewe mmepanga kuishi na yeye mpaka peponi. Tena hata peponi mwambie Mwenyezi Mungu, mimi hurlaini wazengele wengine, mimi huyu huyu mmoja atosha. All in one. Nafikiri hapa tumefahamu mahari. Haya, je, haya mahari yana limit? Kwa maana yana kipimo maalumu mahari. Ukiwa we mwanamke wa Kiamu yataka uolewe kwa kima kadhaa. Ukiwa we mwanamke wa Kimombasa kwa kima kadhaa. Ikiwa we wa Kibara kwa kima kadhaa. Sharia haikuweka kipimo maalumu. Sharia haikuweka kwamba haswa mahari yatakiwa yawe kipimo maalumu, ila sharia imetupa muongozo. Kuna kitu huitwa maharul mithli. Nyinyi kama nyinyi kina Izudini, familia yenu huolewa kwa kima gani? 10,000. Lakini je, ikiwa sisi huolewa kwa 10,000 mathalan, nikupe mfano, samahani, pengine wengine hawapendi, itabidi wafugaji huwa ndo twaweza kupata kipimo maalumu. Wafugaji hujulikana anayeoa ng'ombe 10, ng'ombe 10, si ndio? Si ndio huwa namna hiyo? Wenye kufuga hayawani ng'ombe 10, ng'ombe 10, ng'ombe 20 ni ng'ombe 20, hakuna tofauti ati aha, huyu ni 30 ni mfugaji, ng'ombe ni kima kile kile. Nena wao watakuwa kuna ng'ombe wa baba, kuna na ng'ombe wa mama, kuna na ndio. Huyu ameketi karibu na wafugaji, si karibu, ameketi nao haswa.
Zile labania zote kutoka kwao. Ni kule wafugaji hivyo hivyo. Sasa je, mimi ni katika familia ya mfugaji, ukhti yangu ameolewa kwa ng'ombe 10, mmoja mmoja akanena mimi nataka ng'ombe 20. Sawa? Sawa. Uzuri ni mahala pamoja. Wakati tu wanapotofautiana baina ya mume na mke, mke asema mahari hayajatolewa, mahari hayajatolewa. Mke asema tulikubaliana ng'ombe 30, mume asema tulikubaliana ng'ombe 10. Hapa ni baada ya kuwa wameshafanya nini? Wameshaoana. Tusikizeni vizuri. Hapa ni masala mume ameoa, amelala na mke na hajatoa nini? Mahari. Sasa mume huyo kutoa mahari, au kwa bahati mbaya hakutoa mahari na ugomvi umeingia, imekuwa ndoa ya kufanya nini? Ya kuvundika. Bwana, tupe mahari yetu. Mume amekuya na ng'ombe 10. Ah, wewe si tulikubaliana ng'ombe 30? Ha, tulikubaliana ng'ombe 10. Tulikubaliana ng'ombe 10. Mashahidi wameitwa mashahidi. Ndio boss. Wewe ulikuweko harusi yangu? Eh, nilikuweko. Huyu mahari alisema mahari gani? Walisema kwa mahari mulosikilizana. Sasa huyu atajuaje mahari mulosikilizana? Musione kuozeshana kwa mahari mlosikilizana kuna uzuri, kuna ubaya sana. Kuna uzuri wake na ubaya wake. Ubaya wake ni kuwa ilikuwa mahari yawe juu. Mahari yawe juu, mahari yatarudi kwenye mahrul mithli. Ni hayo ameambiwa ng'ombe 50 na wao kawaida ng'ombe 10. Tukikosana tu ng'ombe watarudi wale wale 10, kwa sababu mashahidi wamesikia. Lakini wamesikia neno gani? Nimekubali kumuoa kwa mahari tulosikilizana. Mtajua nyi mashahidi tulosikilizana ni yapi? Si tumesikilizana nyumbani, msikitini hamkuyasema. Sasa mtashuhudilia mahari gani nyinyi mulosikilizana? Tulosikilizana, huyu usema 10, huyu usema 30. Kwa hiyo tutarudi hapa sasa. Kawaida nyinyi huozeshana kwa ng'ombe wangapi? Sisi huozeshana kwa ng'ombe watano. Mpe ng'ombe watano. Oh, hakuna cha ungeyataja msikitini. Ingekuwa kazi rahisi, kwa sababu mashahidi wangesema ng'ombe 25, tungemlazimisha mume atoe ng'ombe 25. Wale wanaozeshana msikitini wakasema kwa mahari tulosikilizana, au wasitaje kabisa mahari, waombe Mungu kusitokee ugomvi, au awe mke ashakabidhi, lakini mke hajakabidhi na amepata mume mkorofi, baada ya siku mbili tatu akiambiwa ete mahari aseme mimi sina, nilonayo choni hichi tu. Ah, wewe tumeagana 300,000 ni pa 20,000. Sema hatukuagana 3,000. Hatukuagana iye bwana. Kwani wewe ulipoozeshwa mashahidi nani? Sisi tutauliza hiyo. Hatukwambii nyumbani walisikilizana ngapi? Sisi twataka wakati walipoozeshana, kwa sababu nyumbani hawakuozeshana, nyumbani masikizano. Mziki ni ule wakati wa kufanya nini? Wa kuozeshana. Kwa mfano, nyumbani mimi na wewe tumekubaliana, mimi utaniozesha binti yako kwa 20,000, si ndio tumekubaliana nyumbani? Msikitini ulipokuja kuniozesha ukaniambia Izudin, nimekuozesha Khadija kwa mahari yake 80,000. Nyumbani tumekubaliana ngapi? 20. Msikitini tukataja ngapi? 80, kutaka kuonesha kwamba mimi nina nini? Njoloko, nina senti. Kukitokea ugomvi mimi nastahiki kutoa 80,000. Oh, lakini nyumbani mashahidi walikuweko, kwa nini wewe ulikubali? Ah, lakini wajua ile tulisema tu, usiseme tu. Usikubali. Mahari tulokubaliana ina hatari, waume wengine makorofi. Nimekubali kumuoa kwa mahari kataja kadhaa ili mashahidi wasikie. Lakini mashahidi wamesikia kwa mahari tulosikilizana, na wewe huko mlosikilizana wao hawayajui. Mahari tutarudi katika Almaharul mithl, mahari ya mfano. Nyinyi watu wa Wito, mahari yenu kawaida nkima gani? Nyinyi watu wa Amu, mahari yenu nkima gani? Nyinyi watu wa Mombasa, mahari yenu kiasi gani kawaida? Ingawa siku hizi hakuna tena mahari, siku hizi ni kima. Maanake siku hizi mabinti huzanywa tena, ukwambia kwa upe wewe, mimi na wewe tumekwenda kuposa nyumba moya, nkiulizwa mimi nkiuliza mimi mahari yangu kaambia wewe 50,000, wewe ukiuliza ukaambia 100,000. Kwa nini? Ule ni university level. Kwa nini huyo wa elimu muoe? Ule bwana tumemsumbukia sisi, tumemsomesha mpaka university, lile lilifeli chumba cha 8. Kwani mimi nitaka ile elimu yake? Mimi nataka yeye. Ha? Gharama utiliwa hapo hapo. Kwa kama ule mmoja alikwenda kuposa mwanamke, mwanamke mwenyewe ilikuwa kirunda, yani tuntuni. Akaambiwa mahari 200,000, akauliza kwani siku hizi nyama kilo bei gani? La haula. Haya hutokea jamanini, wallahi hutokea. Watu nyumba moya, binti huyu, binti baba na mama, huyu amesoma university, huyu amekomea standard 8, wa standard 8 ukampata rais. Ndio mimi niliwahi kuzungumzia, ninayo CD au ingia kwenye YouTube, sababu za ubachela. Moja katika sababu za ubachela ni elimu. Yaani mwanamke kutoolewa, moja katika sababu zake ni kuwa amesoma sana. Sababu kila mimi nikiketi, ule una PhD baba, atanikubali mimi kwa 50,000? Huketi ule mwanamke na ma PhD yake kama ule daktari wa Kiamerika. Mwanamke mmoja wa Kiislamu alisomea mambo ya gynecologist, mambo ya kizazi hii. Kawa kila mwanamke henda kwake, mashallah, saa zote wanawake henda akiwafanyia, mpaka yeye akawaambia wale wanawake, jamanini, tafadhalini tukueni hizi certificate mpani na mimi kijana mmoja tu, na mimi nzae kijana mmoja, nitamani kuolewa. Yaani zile certificate imekuwa sababu ya kila mmoja akitaka kumuoa, wewe utaenda kumuoa ule ni profesa fulani baba, wewe mwenyewe angalie wewe mwenyewe. Form 4 ulipata sijui Z, sijui ndo ankulwa hizo. Hata D hukupata, umepata M. Utaenda kumuolea profesa mzima. Kila mmoja amekuwa hucha, huzicha zile certificate. Mwisho amekuwa hutamani saa zote, huomba Mungu, ya Rabbi nitie na mimi mume hata tongo. Hao tongo atakuona wewe. Unaona sasa imekuwa haya ni mambo yako jamanini. Sasa sharia haikuweka limit ya mahari, lakini kuna nukta muhimu nataka nielezee. Ni yapi mahari mazuri? Ni yapi mahari mazuri? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi, inna min yumni almar'ati. Na nataka watu waisikilize vizuri, hii ni hadithi tafsiri yake. Maana yuzi katika ukumbi wa Mombasa Toadonge kulikuwa kuna mjadala kuhusu masala kama haya. Je, mwanamke kutaka mahari mingi ni makosa? Si makosa, lakini ni hili nitakalokuelezea katika hadithi. Inna min yumni almar'ati, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia hakika ni katika kubarikiwa kwa mwanamke, yani mwanamke huwa ana baraka. Mwanamke huwa ana nini? Baraka. Yani mwanamke kama huyo huwa ni ana baraka akiwa na sifa hizi mbili. Taisiru khitbatiha, mwanzo kusahilisha ile posa, posa yake iwe ya sahali, isiwe ni treni imevutwa hiyo baada ya miaka miwili mitatu. Au taisiru khitbatiha, hii kuna tafsiri karibia 10. Kuisahilisha ile posa iwe ni kwa kuposwa kwa mume anayestahiki, kuposwa kwenyewe kwa njia ambayo kwamba imepangwa na sharia. Mume amuyua mke anayemuoa ni upi, mke ayua mume anayemuoa ni upi. Ndio taisiri khitbatiha.
Kusiwe na gharama. Siku hizi ile posa tu, ile posa uambiwa leo kuna posa takaietwe. Angalia lile jamvi litakalojazwa mazakula, subhanallah. Ili ati aoneshwe ule mume kwamba yeye huoa nyumba ya kupika, kumbe ule mwanamke aolewae licha kupika zile zilizoko pale, hata chai haisi kuipika. Jamanini, tusiwe na tazwiri na tusiwe na kughish, kuhadaana. Huyu amekuya kwa uso kwamba ajua hii familia ni familia, ingawa siku hizi hakuna tena, vijana huamuliana wao kwa wao. Akakwambia we ndo nyumbani, mimi nitamwambia mama hawezi kuruka kwa upe. Tena kijana akamwambia mama, atakuja fulani, baba akikataa usipokubali nitakwenda kujiozesha kinguvu, nishakwambia mimi. Humalizana wao wenyewe, na yastahili yamalizane wao wenyewe. Umtunde kijana umpeke university, wewe ulikuwa umempangia afanye nini wewe? Atoke tablighi university, wanaume na wanawake. Wewe ulikuwa unataka ule kijana usikie yeye umetoka tablighi huku na huku siku 40 siku 4. Ulikuwa unataka hayo apate mume yuko yu amtunde. Yo shukuru hakukuetea na mabao tena kama matano kama mawili. Manini, tumcheni Mwenyezi Mungu, tushishie hamu vijana, lazima wasome kwa namna yoyote. Hatutaki kuangalia pale asomapo pastahiki au hapastahiki, pale pasomako kuna mipangilio ya kisharia, sharia yatungwa haitungwi. Yeo kisha wakituetea waume sampuli sampuli, tusilie na mtu, tulie sisi wenyewe. Fala talumanna fala nalumanna illa anfusana, tusizilaumu ila nafsi zetu. Tumetukua mabanati tukawapeka hoko. Binti alikuwa huko nyumbani hana mwenye kuzungumza naye, yeye umemweka wazi. Sukuli huambiwa haswa, sukuli wamekuwa huambiwa, wewe bwana fanya bidii, huwezi kusoma kisawasawa ila uwe na mshirika wako atakayekupa peace of mind. La haula wala quwwata illa billah. Haya, sasa kijana ameambiwa hayo, huamini? Maana walimu wengine wao wenyewe hawakuyewa. Mwenyewe mwalimu hana dini, utatarajia atakuwa na tabia njema? Hakuna mambo ya kutajiwa Mwenyezi Mungu amenena wala mtume amenena, Mwenyezi Mungu amekataza wala mtume amekataza. Basi chombo na chende harijajo. Sasa tashilu khitbatiha ni kuisahilisha ile posa isiwe na period ndefu, isiwe na kuvutana, iwe hiyo imenyoka. Wewe huyu amekuya kuposa, uko tayari? Na ikiwa uko tayari tutawaozesha harusi ukimaliza kusoma, sawa? Lakini waozesheni. Sasa hakuna atakaye kukubaliwa posa akaseme lakini usichati na yeye. Pwi, usichati na yeye, ndio ushamfungulia milango wewe. Sasa wewe wafanya nini hapo kwenye simu? Ah, ma alikuwa anachati na nani? Ah, hajambo tena na mama naye hajambo, salimie na mimi. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Kumekosa qiyam katika majumba, kumekosa hishma, kumekosa murua, kumekosa qiyada. Kama hatuna kiongozi sisi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Ali ndo Mwenyezi Mungu ameniamrisha nikuozeshe Fatima. Una nini? Sina chochote. Huna chochote? Na ile dirii yako nayo. Handra kaizanyo nete mahari. Kwenda kuizanya kaya mahari haketi. Mmekuozesha Fatima kwa mahari hiyo. Au labda Mtume binti yake alikuwa hana thamani, binti yako wewe ndo bora zaidi. Wallah, hakuna harusi bora kama harusi ya mtoto wa Mtume swalla sallam. Wallah, hakuna binti bora aliolewa katika huu ulimwengu zaidi ya Sayyidatuna Fatima kuolewa na Sayyidina Ali. Ali ndo nenda kazanye huye nikuozeshe. Wewe mando kamalize. Mando we maliza kusoma na tena Sikusikie, sikuone na yeye, sikuone tu na yeye, lakini zungumza na yeye. Waten la tattabi'anna sanana alladhina min qablikum, tufuata mila ya Mayahudi tu sisi. Wao huposana na sisi taka kuposana. We utakuja utamvesha pete, we tahadhari, umeveshwa pete. Yani usimwogope Mungu, ogopa pete. Ziate hizo pete zipete sasa, pete nkupeta, mambo ende jongo. Sasa Mtume swalla sallam asema alama ya mwanamke kuwa na baraka, mwanzo ile posa aisahilishe, ifanye wepesi, isiwe na gharama. Ya pili, wataisiru sadaqiha, na mahari ayafanye mepesi. Ni alama ya kuwa mwanamke ana baraka. Kila mahari yakiwa mapesi mepesi kidogo, ni alama ya kuwa na baraka. Sasa jamanini, sisi ni Waswahili, nikikwambia biashara hii ina baraka, maana isokuwa hini haina baraka. Kisokuwa na baraka huwa kina nini? Ha? Nikwambiapo fulani mashallah kumuoa mke ule amebarikiwa sana, na fulani mke ule amekuwa si baraka kwake yeye, maana yake nini? Ha? Mbona hucha kunena hii? Mkorofi. Nena wazi. Fulani ndugu wawili wameoa, ule mashallah alikuwa na kazi amekosa kazi, ule alikuwa hana kazi amepata kazi. Waswahili utahukumu, utanena mashallah ule kumuoa ule mmebarikiwa, na ule kumuoa ule si baraka yake, imekuwa si baraka, maana yake imekuwa nini? Mkorofi. Si ndivyo tusemavyo? Sasa yuzi kulikuwa na mjadala ukasema, iko wapi katika hadithi Mtume amenena mahari yakiwa makubwa mwanamke ni mkorofi? Katika lugha neno lolote lina mantuki na mafhumi. Neno lolote tukiambiwa usilale baada ya swala alfajiri, yahitaji tena uambiwe inuka? Na iko wapi hadithi ya kutuambia inuka? Imetuambia tu usilale. Sasa usilale maana yake ufanye nini? Mimi nikikwambia usiende Leta House Jumamosi, usiende Leta House Jumamosi, nahitaji kukwambia na siku nyingine nenda, huwa tayari automatical ishaingia katika lile zungumzo lilozungumzia, ishaingia, au sio? Huwa haina haja. Hii yaitwa mafhumu almukhalafa. Kinyume chake nikikwambia ukioa mke mkuu ni baraka, maana yake kinyume chake usipooa mke mkuu si baraka. Huwa sina haja tena niseme, na ingekuwa kazi katika sharia, ingekuwa kazi mtume anene mwenye kumdara mwanamke hutanguka udhu, kisha anene na mwenye kumdara mwanamume hatanguki udhu. Automatically ushaambiwa ukimdara mwanamke udhu wako umetanguka, maana ukimdara mwanamume hautanguki. Au iko hadithi ukimdara mwanamume hutanguka? Hakuna. Tumeifahamu vipi? Tumeifahamu kwa kuambiwa ukimdara mwanamume udhu wako utatanguka. Yani mwanamke akimdara mwanamume udhu hutanguka. Kuna kitu katika lugha chaitwa mafhum, mantuq ya hadithi au mantuqi ya aya na mafhumi ya aya. Mantuqi yatwambia, mantuqi ya hadithi yatwambia mwanamke mwenye baraka ni ambaye kwamba mahari yake ni machache. Kinyume chake mwanamke mkorofi ni atakayekutaka mahari makubwa. Hukukatazwa, lakini kila ukitaka makubwa ukorofi unao. Si mimi nilionena, ni hadithi hii iliyoko katika Musnad wa Imamu Ahmad na ni hadithi sahihi. Tumefahamu hapa. Kisha hadithi nyingine iliyopokewa na Hammad bin Salama, nayo yatwambia, alioipokea ni Nana Aisha, atwambia a'dhamu nisai baraka, mwanamke mwenye baraka zaidi. A'dhamu nisa, mwanamke mwenye baraka zaidi.
Unasikia hadithi, mwanamke mwenye baraka zaidi aisaruhunna mu'na, ni ule mwepesi katika mahari. Yale mahari yake ambayo kwamba atakuwa ni mapesi, kile akiwa ni kidogo, wewe ndio baraka zaidi. Sasa ikiwa mwanamke mwenye baraka zaidi ni aisaruhunna muna, maana yake asokuwa mahari yake asokuwa si kidogo, huyo atakuwa na baraka. Kwa hiyo mahari hayakuwekewa limit, lakini mahari bora ni yale ambayo kwamba yatakuwa ni machache. Na ndio wanazuoni wakaafikiana kwa ijma'i yao kwamba hakuna mwanamke aliolewa kwa mahari bora zaidi katika Uislamu kama ule mwanamke aliyokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nioa. Shujaa mwanamke, yani aje mtu shekhe, nioa. Tena sio mambo ya kwa simu, amekuja Mtume amekaa na maswahaba. Fikiria wewe uko hapa msikitini, mwanamke asimame pale, shekhe ndo niowe. Nyi mtamuhesabu na wazimu, si ndio? Ah, ule mwanamke naye salala ameshindwa mpaka amekuja msikitini pale. Ah, umempigia mzee wetu baba furushi hapa, mimi nataka huyo mzee anioe. Sawa, amenena sawa. Nena hapa tu atatetema hata metumwa ule, si ndio? Lakini mwanamke alikuja kwa Mtume swalla sallam, Mtume akamwangalia, thumma ta'a ra'sahu, kisha Mtume akainamisha kichwa chake. Kuna sahaba mmoja akaifahamu ile signal kwamba si choice ya Mtume, Mtume hakumpenda. Akamwambia, ya Rasulullah, kama mimi nakuona wewe hukumpenda, niozeshe mimi. Mtume akamuuliza yule mwanamke, wanipa idhini nikuozeshe huyu? Mtume yule mwanamke akamwambia, ndio, mimi nimekujia wewe, ukiwa hunitaki niozeshe mwingine, mimi nitakuolewa, lakini niliona ni raha nikipata kuolewa na wewe. Mtume swalla sallam akamwambia, una nini wewe? Akamwambia, Rasulullah, sina chochote. Ha, sasa wewe kuoa huna chochote? Iltamis walau khataman min hadid, nenda katafute hata pete ya chuma umwetee. Sina hata hiyo pete ya chuma ya Rasulullah, hakuna maskini kama mimi. Mtume swalla sallam akamuuliza, umehifadhi chochote katika Qur'ani? Akamwambia, nimehifadhi sura kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Mtume akamwambia, zawajtukaha bima ma'aka min alquran, nimekuozesha hiyo Qur'ani ulionayo wewe, nataka msomeshe, ndio mahari. Umekubali kuolewa kwa Qur'ani? Akamwambia, nimekubali ya Rasulullah. Wanazuoni akasema hakuna mwanamke ambaye aliolewa na baraka kama mwanamke kama huyu. Huyu ndio mwanamke aliolewa na mahari bora. Mwanamke mahari bora ni huyu aliolewa asomeshwe Qur'ani. Na hapa kuna masala, lau mwanamume na mwanamke wamekubaliana waoane kwa ajili ya muhifadhishe Qur'ani, utanihifadhisha mswafu mzima, nitakuhifadhisha. Lakini ule mwanamke sasa, licha kumhifadhisha mswafu mzima, juzu ya amma hawezi kuhifadhi. Unajua kuna zitwa zingine hazihifadhi bwana, na kuna zitwa zingine haziwezi bila kuhifadhi. Kuna zitwa asomacho ukihifadhi. Kuna watu akisoma, umeona hichi kitabu, akisoma huku kabla ya huku atahifadhi huku kabla ya huku. Kuna vichwa ya akhi, subhanallah. Na haya mambo haya miujiza hii utayapata kwa Waislamu peke yake. Wewe yaona katika dini nyingine mtoto miaka miwili mitatu hata amehifadhi Qur'ani, hakuna. Amehifadhi Biblia, hakuna. Lakini watele katika vijana wamezaliwa husoma Qur'ani. Vijana wadogo mwaka mmoja miaka miwili husoma, hata yeye hayui. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahman. Tena usoma sura za juzuni, sio usoma sura za mswafuni. Makini, subhanallah, makini. Yani haya wengine utakwenda kuwakuta wamehifadhi vijana miaka 7 miaka 8. Wewe ukimfungulia gombo la 28 mwambie nataka gombo la nyuma yake, kurudi nyuma, si kwenda Mbeya, la nyuma yake huku juu yaanza nini, akwambia. Akisha ruka Kabla yake magombo matatu chap chap, hakuna tile kufikiria. Utafikiri wewe kliki kompyuta. Nyuma yake magombo mawili akutajia ile aya, ya chini yake kadhaa, ya katikati yake kadhaa. Subhanallah, subhanallah. Sasa wewe umekubaliana na mwanamke umuhifadhishe mswahafu mzima, lakini mwanamke mwenyewe zile alf ba ta hayazihifadhi. Kimwambia kusomea zile alf ba ta tha ja ha kha da, sisi usoma chuoni alif b t th, hazihifadhi. Hasi kazi hicho, si kibarua. Ukikubali khalas, iko kwenye shingo yako, fanya bidii mpaka ahifadhi. Haya, sasa matatizo, amekwambia juzu ya amma tu sio unihifadhishe, unisomeshe mpaka niiue. Mumeanda, mumesoma, mkifika walluha mumekorofishana, mkikorofishana talaka. Na mahari ilikuwa ni nini? Umsomeshe juzu nzima ya amma. Sasa si mke wako tena, mumeatana na pengine umemtwanga tatu. Sasa si mke wako, utapata yeye kumsomesha? Itakulazimu utafute mtu wa kwenda kumsomesha. Mwanamke, usitafute mwanamume. Hey, haifai mwanamume na mwanamke uketi faragha, hata kama usomeshana Qurani. Sema alikuwa namsomesha. Hakuna kusomeshana huko. Tutasomeshana mingine. Lazima, kwa sababu ni deni ile. Lile ni deni la mahari. Na napenda niwaambie wanaume hili neno walisikie. Mwanamume yoyote alomuoa mwanamke akawa hajampa mahari na hana nia ya kumpa, humuondosha ndiani, ajiona yeye humuondosha ndiani. Kila ule mwanamume akistarehe na ule mwanamke huandikiwa dhambi za kuzini. Narudia tena, mwanamume yoyote alomuoa mwanamke ikawa hayampa mahari na hana nia ya kumpa, humtia huku. Si wajua wewe kuna wanaume watu wana tabia hiyo, huya akatukua deni kisha kila ukimwambia usijali wewe mambo hayajawa mazuri, lakini naahidiwa mwisho wa mwezi huu nitapata. Basi kila miezi huisha. Sisi utapata mwezi gani? Hauna mwisho. Ayuwe ule mwanamume kila akilala na ule mwanamke, yeye ule mwanamume huandikiwa dhambi za kuzini, ingawa watoto wa halali, lakini yuwapata dhambi za kuzini. Siku ya Kiyama atafufuliwa amezini, na kumbe alikuwa ameoa miskini. Kwa sababu alimkhini mahari. Hatari sana, hatari. Na nyinyi wanawake niwaambie, si nyinyi, yani siwaambie nyinyi kwamba wanawake, najua kuna wanawake unisikiliza, sema mbona ustadhi ametufanya sisi wanawake. Najua kuna wanawake unisikiliza hapa. Msikubali kuolewa kwa mkopo. Ima itole muhanga, mwambie sitaki chochote. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Lakini sio ukipata utanipa, imekula kwako hiyo, imekula kwako. Msikubali, mwambie mawili, kiwa wataka nipa sasa yao, kiwa huna niate ndre zangu. Ukikubali ata stahamili, mwatie Mungu tena. Umetaka mwenyewe. Heye mume wewe, hata kama alikuwa ataka kuoa kweli angeshindwa na mahari. Jamanini, tumcheni Mungu. Wallahi kuna wanawake kadhaa wameolewa hawajapewa mahari yao, na waume wana uwezo. Haya, tueleze masala mamoya. Wewe umeoa mwanamke mwenyewe amekubali utampa mahari baadaye, sawa? Mwanamke mwaishi vizuri, mwanamke aona hali yako kuwa wewe hupati kazi ya kuweza kuweka akiba, au sio? Upatacho ni kiasi cha kupata nini? Riziki tu. Mara amesikia umeoa mke wa pili, we mimi huyanipa mahari, umekwenda kumuoa na mwingine, umekwenda kuoa mke wa pili. Ule mwanamke akaenda kushtaki, bwana huyu mimi namdai mahari hayanilipa na amekwenda kuoa wa pili. Je, we mwanamume ni makosa kwenda kuoa wa pili? Ikiwa utampa mahari na huku adaiwa ni haramu, haramu, makosa. Ni kama mwenye deni Anao uwezo wa kulipa deni, hakulipa akaenda akahiji, atapata madhambi. Na amekwenda hija, na madhambi. Wewe wadaiwa, una deni, hukumwambia ule mwenye deni, bwana mimi nimepata safari ya hija, utanisubiri mpaka nirudi? Umejisafiria tu. Ilikuwa hija haikulazimu mwanzo, lazima ukafanye nini? Ukalipe deni. Wewe nenda Maka na dhambi zikufuete. Lakini sasa kwa bahati, mashallah, na bahati yake, mmepata mwanamke hataki kupewa chochote tena. Pengine mwanamke akakwambia kwa uzuri, mwanamke alivyokuwa mzuri huyo, akakwambia bwana, ndo nioe bwana, mimi ule mke yuanidai mahari siamlipa, mimi nitakuwa wewe, kwani mimi nitakuangalia wewe na huyo mke wako. Ya salam, taipata nafasi kama hiyo? Taiyata ngine hucha kujibu, huonekani kwenye kamera. Usiate. Utaiata nafasi kama hiyo? Mwanamke akwambia mimi nitakulisha wewe na huyo mke wako pia tamlisha, we muhimu ndo ni stiri tu. Akiweko hoyo naye, mimi kuna jamaa tamwekeza, pengine mimi si mifano yote tumekubaliana mimi. La, hapa hana makosa kwa sababu hakuna gharama yoyote ambayo kwamba yeye amefanya nini, ameitukua. Lakini sasa suala, mwanamke akakwambia nioa bila mahari, tutakwambia ndoa imesihi, lakini lazima umpe mahari. Mi sitaki, tukua kisha mregeshee, lakini bila ya kumpa mahari utakuwa wapata madhambi, lazima. Haiwezekani. Mwenyezi Mungu amelazimisha, waatu nisaa sadukatihinna nihla, lazima tuwape. Muate baada ya kumpa afanye nini? Akuregeshee, au afanye kama Sayyidatuna Khadija alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipomwambia Sayyidatuna Nafisa, Nafisa alikuwa ni rafiki yake Khadija, akamwambia mimi nitamuoa na niko tayari kumuoa Khadija, nimuoe kwa nini? Akamwambia masala senti, ye Khadija atatoa akupe wewe, kisha utazipeleka kwao. Na watu ufanye namna hii, si lazima kuambia wazee wako kwamba mimi nitampa pesa. Toa si zako wewe mwanamke, toa mpe, mwambie alete kwenu, sisi zitarudi kwako. Chembe cha Waswahili ni cha kitwani, kimeangukia begani, kimeangukia fuzini, hakuna tatizo. Lakini ni lazima utoe mahari, hata kama ni kidogo, hata kama nkumwambia. Na mahari si lazima fedha. Kullu ma yumkinu an yakuna manfaa au yasihu an yakuna manfaa yasihu an yakuna sadaqan, chochote ambacho kwamba chafaa kuwa ni manfaa yafaa kuwa ni mahari. Hata za kukwambia umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tatu ndio mahari yangu. Yule mwanamke alimwambia kuna bwana mmoja alikuja kumposa, akamwambia mfano wako wewe la yuradu, hakuna weza kukukataa, lakini mimi nitakukataa kwa sababu wewe si Muislamu, na ukisilimu sina haja ya mahari. Ule mwanamke, ule sahaba, nikisilimu utanikupa? Nikisilimu, ukisilimu ndo mahari yangu hayo. Basi kawa kuingia kwenye Uislamu ndo mahari yake, yafaa. Yaani mwanamke wa Kiislamu mependana na mwanamume si wa Kiislamu, manake ya tele siku hizi. Ni hayo kwambia vijana unataka kuwapeka ma university, unataka kupeka ma college, wawate wapendane na wewe umeambiwa usikubali ila mwenye dini. Wewe unakwenda kumtafuta hata si Muislamu haswa, na sallallahu salama wa afya, ati atasilimu. Ataka Uislamu au kutaka wewe tu? Maana wengine huko masukulia kwa kuozeshwa tu. Ukamwona amevaa kando sampuli sampuli, kitoka yeye na msikiti ndo cha mbele, hauyui tena. Na wengine na sallallahu salama wa afya, kisha kumzalisha umwambia bwana lakum dinukum, wataka kaa na mimi, utaki shauri yako, mimi siwezi dini yetu tamu, dini yenu kila kitu haifai, sisi fanya utakalo. La haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo wewe umeambiwa tauua mwenye dini. Sasa mwambia ukisilimu ndo mahari yangu, sawa? Ehe, tumalizie kwa masala kama haya. Mume binti au muolewa, mwanamke ambaye yeye ataka kuolewa, ataka mahari 100,000.
Baba na mama wataka 300,000 kwa sababu moya ya baba moya ya mama. Huko hapa haya yako sana, haya yako sana sana sana. Moya katika sababu ya kutaka kufanya ndoa iwe nzito, ngoja tumwandikize ule mume, mimi nimekuya kuposa kwenu. Ah, ule ustadhi hana chochote, msimjibu, hatukutaki, mwambieni tu taka 500,000. He, hununua kiwanda. Sasa binti pengine utapata wale mara ndo ilivyo siku hizi, binti ukwambia wewe ndo mimi lakini sina chochote bwana, siwaona mimi hapa pocket money nilionao ni nkibambanya bambanya niko na 17,000, 17K. Ha, 17K. We Kenya hii utakwenda kuwa mui gani kwa 17K? Hata mke aliolewa ni kaha 10. Ah, we njoo tu, mimi si mimi ndo naolewa, mimi nitawaambia. Haya, mume ameifunga ameiwa kwamba mwanamke ashatoa green light, kwa sababu mwenye haki ni yeye, au sio? Mwenye haki ya mahari, mahari ni haki ya yule aolewaye. Baba na mama wakia wakwambia tunataka 300,000. Mbona unani mpigwa na bumbuazi? Ah, mzee, lakini yeye nini? Wataka lete 300,000 hapa. Huna 300,000 katafute kwingine uoe. Binti ametoka, sitaki 300,000, nataka 17,000 tu. Baba na mama, bila 300,000 humuoi. Ha? Jamanini, muolewao nyinyi, aolewao yeye, yenu yamekwisa. Je, wazazi wanao haki ya kutaaradhi katika mahari? La, hawana haki, hawana haki. Mahari ni haki ya anayeolewa. Mambo henda. Zamani watu walikitunga utu kuliko kitu. Siku hizi mwando huangaliwa, amekuya nani? Tukutuku. Mwambie hiyo hiyo tukutuku imrudishe. Nyumba hii haifunguliwi milango yenye tukutuku. Haya, huye na boda boda, si ndo mambo makubwa zaidi? La haula wala dha'atil qiyam, kumepotea, watu hawaangalii tena ile idha jaakum man tardhauna dinahu, hakuna idha jaakum man tardhauna fulusahu. Mwando hufanya kazi wapi? Ah, huyu ni kanjo ankuleye manispaa usimamisha matatu. Ah, hatufai. Taka ule alioko kwenye ofisi ya manispaa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mambo tena unene, huyu ni imamu Shibu. Ah, mama imamu hawana hata mishahara, hakuna watakao. Subhanallah. Ya miski ulimwengu wallahi jamanini, hali yasikitisha, hali yasikitisha. Hii ndio waqi tunaoishi. Yaani siku hizi mabanati huuzwa, majumba mingi, familia nyingi hufanya biashara katika kuuza mabanati. Kuuza si kwamba wewe utakwenda ndiani, wamuuza pale wakati wa kununuli, wakati wa kutaka kuolewa, ndio wewe wataka kulipa senti zako zote za kumsomesha, senti zako zote za hospitali, senti zako zote za kununulia nguo. Tena wakana kalkuleta, huyu kwa mwaka mimi nilikispendi takriban 80,000. Haya, leo wataka kulipwa zote. Jamanini, tusitabe magharibi wala tusitabe nchi zingine za Kiarabu, mambo mengine yafanyika nao Arabuni. Mmesikia nyinyi yuzi, mwanamke ameolewa kwa $50 million. Can imagine? $50 million, milioni 50, dola milioni 50 mepewa bibi harusi. Subhanallah. He, huwa hurleni wewe, hurleni mbure ndraka mbili tu za nizi, shikamana nazo hizi utapata 2 4 4 3 4, kuisha hurleni ushapata. Heo amekuwa ghali. La haula wala quwwata illa billah. Leo ingekuwa mahari ni kitu fakhari, angekuwa Mtume swalla sallam yeye akitoa mahari. Tumezungumza juzi, Mtume hakuoa zaidi ya riali 140 ya Saudia. Hakuna mwanamke aliolewa na Mtume Akapewa zaidi ya riali 140. Kwa Kenya mani tufanye ni 3,500. Hiyo kama wako hao watatu na wae. Nafikiri kila mmoja akisikia ofa hiyo watakuwa tayari mabarobaro kuoa. Wanene na sisi tutataka yale mahari alikitoa Mtume kuwapa wake zake. Wake zetu na mabinti zetu wamekuwa bora kuliko wake waliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama binti yake ndo ameolewa rahisi zaidi, Sayyidatuna Fatima. Lakini sisi mabinti zetu wamekuwa yahi, kila mmoja huangalia zile expenses zake alotumia. Hoyo tukutuku ya kumpeleka college tu kila siku, mimi nikilipa kila kwa mwaka nilikuwa nikimlipia tukutuku 50,000, talipa miaka 4. Haula wala. Wewe ulikifanya jukumu lako, jukumu la mume. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atupe tanabuhi, tutanabahi, tupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.